Mbali naanza kwa kutuonyesha huyu bibi anaitwa Alice, ni mtata kishenzi. Hapa ametoka kuoga akaja kumwaga maji kwa jirani yake hapa alikuwa anafua. Yaani ili mradi tu. Upande wa pili tunamuona huyu mshikaji hapa anaitwa Boniface. Huyu jamaa ndo mume wake Alice yule tulomuona kule nyumbani. Yeye ni dereva daladala. Ni muda mrefu amekuwa akihangaika nalo jombo aliwaki. Tunatupwa tena huku nyumbani. Hey, sinema. Nilijua tu kuwa huyu binti lengo lake ni kunivunjia ndoa yangu. Kwa hiyo kote huko ameona aje anike mapanti yake mbele ya nyumba yangu. Huku sikutamanisha waume za watu. Nikiongea utasikia ana mdomo. Alice ana mdomo. Si ndio? Haina shida. Kama hii ndo triki ya kumchukua mme wangu haitafanya kazi. Alizianua zile pants zote huku anasema anavunja nguvu za mashetani wote wenye big nyash wanaotaka kuvunja ndoa yake. Kisha akaja kuzitupa kwenye dustbin. Alice, hivi kwa nini uko hivi? Hizi si nguo umetupa kwenye uchafu? Oga, kwani unatudai kodi? Maana naona unaingilia vitu ambavyo havikuhusu. Kama ni yale makalio umeelewa, basi fumba macho. Kisha akaondoka zake. Kumbuka huyo alomjibu hivi ndo baba mwenye nyumba wao. Baada ya muda mwenye panti zake anarudi, jina lake anaitwa Angela. Anashangaa majaradio yake yameanuliwa, akaanza kuwaka. Ni nani huyo mpuuzi aloanua nguo zangu? Ni mimi hapa, unasemaje? Mimi ndo nilotoa huu puuzi puuzi wako uloanika hapa. Hivi kwa nini unamjaribu jaribu sana mume wangu? Kwa hiyo kote huko hujaona wanaume? Hivi wewe una matatizo ya akili eh? Oh, kwa ndo unajua sasa hivi eh? Ngoja nikuonyeshe. Ni alimuwashia moto sio kidogo. Taarifa zikafika mpaka kwa mume wake. Haraka Boni ikabidi awahi eneo la tukio, maana Alice alikuwa hashikiki. Hivi unajisikia unachokiongea? Maana wakati mwingine unaongea kama ubongo wako umepasuka. Inawezekana vipi pants tu zilizoanikwa zinishawishi mimi? Alivyonyamaza sasa hana hata cha kujibu. Basi bana, mshikaji ikabidi akamwombe msamaha mwenye nyumba ili asije akawa mind pale. Mida fulani hivi ya usiku mchizi anataka unyama. Alice hataki kabisa, maana mchana alimfokea wakati alikuwa anajaribu kupambania ndoa yao. Hapo hapo akatoa sharti ili ampe unyama basi amwimbie. Yaani Alice alikuwa ni vituko sana. Kesho yake mapema kabisa tunamwona Boni yupo mzigoni. Kwa nyuma kuna mtu anamwambia asukume. Mtu mwenyewe ni Alice. Kila akijaribu dude alisogei. Nishachoka. We dude gani kila ukisukuma aliwaki? Kwanza dude yenyewe ni bovu tu. Usiongee hivyo sasa, kwani hujui kama hili ndo linafanya naleta chakula nyumbani? Lakini chanzo cha haya yote ni kwa sababu unapakiza wanawake. Hivi hujui kuwa wanawake wenye makalio makubwa ndo wanaharibu magari? Asa maswala ya wanawake yamekujaje hapa? Alice akazunguka, akachukua mkoba wake kisha huyo akasepa. Hataki kabisa kujichosha. Alice, Alice, ujue sio mzima wewe. Asa alipofika huku akakumbuka kuwa amesahau simu yake kwenye gari. Hapo hapo ikabidi arudishe majeshi. Huku baada ya Boni kukosa mtu wa kumsaidia kusukuma, ikabidi akae pembeni kwanza. Asa kuna huyu dada muuza mboga mboga akapita, akamsimamisha ili anunue. Boni, ehe, nimewafuma. We unafanya nini hapa? Mchizi ikabidi aanze kumtuliza. Alice muda wote anadhani kuwa mume wake anaweza kumsaliti. Hivyo akikuta yupo na mwanamke yeye anakiwasha tu. Hata kuna huyu dada muuza chakula, naye baada ya kusikia kwa watu kuwa anamtaka mume wake akaja kumwashia moto. Kwa hiyo wanaume wote duniani, mume wangu ndo umeona anakufaa. Akamuweka makofi mengi, piga sana. Baada ya Boni kupata taarifa akaanza kufoka. Alice akasema, wewe si huwezi kucontrol hii kitu, basi mimi nitakusaidia. Si unapenda mitindi na minyashi mikubwa, basi nitapambana nayo. Yaani ukisikia pasua kichwa basi ni huyo hapa Alice. Basi bana, leo Alice alifosi sana kwenda kazini na Boni ili awe kama kondakta. Boni naye bila hiana akakubali. Sasa shida ikaanzia hapa. Abiria wote wanaoruhusiwa kupanda hii gari ni wanaume. Hataki kabisa kuona mwanamke anapanda kwenye hii gari. Boni ikabidi ashuke. Kwani una shida gani? Mbona unawazuia abiria sasa? Kwani unafikiri hata anamsikia? Ndio kwanza anazuia mlango wale wadada wasiingie. Sasa wakati upo njiani anapiga debe, kuna huyo abiria akamwambia apunguze sauti. Nini? Akamuweka kofi. Oga, umemwona mkeo? Basi ikawa ni noma mule ndani. Kulikuwa kuna haja gani wewe kumpiga kibao yule jamaa? Au ile tabia yako unachagua abiria? Kwani si tunahitaji pesa au? Boni ikabidi aje aongee na huyu mshikaji wake. Alimuomba akaongee na mke wake aachane kabisa na masuala ya ukonda, maana yeye ameongea hadi amechoka. Mchizi alicheka sana lakini alikubali kwenda kuongea naye. Sasa Alice ana ushoga yake mmoja hapa anaitwa Lad. Walishibana sana. Bidada akawa anamshauri kuwa aachane kabisa na masuala ya kugombana na watu, maana atakuja kumweka pabaya. Mida ya usiku mchizi analalamika sana maana ameongea hadi kachoka, Alice habadiliki. Na shida iliyopo ni kwamba Alice akisemwa sana analia. Na mchizi kati ya vitu ambavyo vinamuumiza Sana ni kuona mke wake analia, kwa unakuta anaacha tu kuongea. Kesho yake huku mzigoni, Alice kama kawaida fujo mwanzo mwisho, anaendelea na tabia yake ya kuchagua abiria. Asa leo akakutana na chizi mwenzake ambaye naye fyuzi zimekata kichwani, akavunja chupa kisha akawa anamtishia nayo. Mwamba akaona usinitanie, akamfuata kisha akamnyang'anya na kumkata nayo. Ona sasa, hiki ndio ulichokuwa unataka. Yaani sijui hata una shida gani. Ikabidi tu ampe first aid. Kesho yake washikaji wakaingia tena mzigoni. Asa baada ya kupiga sana debe, Alice akawa anahisi njaa. Akachukua hela akaenda kununua msosi. Na kwa kuwa gari ilikuwa bado haijajaa, Boni ikabidi ashuke aendelee kupiga debe. Mara tunamuona Angela, yule bidada ambaye alikuwaga jirani yao tu pale. Naye si akamuona, ikabidi amuite. Mchizi haamini, maana ni muda sasa. Kumbe bana bidada aliyamaga pale baada ya kupata kazi sehemu nyingine. Hivyo kwa sasa amehamia ushuani, maana maokoto si hapo. Basi zikapigwa stori nyingi mno. Upande wa pili tunamwona Alice anapimiwa msosi. Sasa wakati anarudi si akawaona wamesimama. E bana akavua hadi na viatu. Alice kama kawaida yake alikichafua pale. Na kama ilivyo ada, wakitoka kwenye kashikashi kama vile Boni yeye huwa anawakaga tu. Mara wanasikia mlango unagongwa, kumbe walikuwa ni polisi bana. Angela alienda kushtaki baada ya kupokea kipigo takatifu. Alice akawa anaogopa kishenzi. Mshikaji alikubali kukamatwa yeye ili mke wake abaki. Shoga yake na yule rafiki yake Boni wakaja kumwambia kuwa wameenda kituoni lakini askari wamekataa kabisa dhamana. Alice aliogopa kwenda maana alihisi wangemdaka. Basi bana, washikaji wakashauri kuwa itabidi waende kwa Angela ili akamwombe msamaha jamaa atoke. Kishingo upande, Alice ikabidi akubali kwenda. Omba sana mzee hadi Angela akakubali jamaa aachiwe. Basi akawa anamkandakanda na nini. Mapema kabisa leo kuna huyu bidada amekuja hapa nyumbani, akawa anamuulizia Boni maana walishakubaliana kuwa leo watakodi gari lake kuna mahali awapeleke na familia yake. Sasa kilichomponza huyu dada ni kuwa na makalio makubwa. Alice alimwambia kuwa mchizi leo ana tripu nyingine muhimu mno kuliko hiyo yao, hivyo aondoke tu akatafute mtu mwingine. Basi bana, bidada ikabidi aondoke. Hey, sinema. Da, huyu Alice ni noma ise. Asa baada ya kukutana na Boni, mchizi analalamika, anadai kuwa kamchomesha tu. Bibi ikabidi amwambie kilichotokea baada ya kumfuata kwake. Boni kusikia vile akaumuka kishenzi, ikabidi amfuate mke wake. Hivi unataka nini kwenye haya maisha wewe? Au umetumwa kijijini kwenu uje uniharibie maisha? Boni, nimeamka vizuri leo. Nikasema leo hamna kugombana, iwe amani tu. Angalia sasa unachokifanya. Mchizi akataka amtie kofi akasita. Boniface alikuwa anampenda sana mke wake, ni vile tu pasua kichwa. Leo wakati Boni yupo hii mitaa akakutana na landlord, yule baba mwenye nyumba wao, akamwambia kuwa mwenye gari lake analitaka. Na hapa ndo tunagundua kwamba kumbe ile daladala anaoendesha Boni sio ya kwake. Baba mwenye nyumba alimuunganishaga tu kwa rafiki yake baada ya kuona mshikaji hana kazi. Hasa kwa kipindi hiki anaitaka, maana jamaa amekuwa mzito sana kupeleka hesabu kwa wakati. Boni alijitetea na kumwambia kuwa atajitahidi kupeleka kwa wakati, ni vile tu ilikuwa inamsumbua ubovu na nini, lakini landlord ndo haelewi kabisa. Omba sana, lakini mzee ndo kwanza akafanya kama kumpola. Usiku wake alirudi nyumbani akiwa kalewa sana, na ile sio kawaida yake. Alice mwenyewe anashangaa, he, imekuwaje? Asubuhi anaamka anakuta mchizi upo mtaani tu, wakati mida ile ndo huwa anaingia jobu. Ikabidi akae aongee naye. Mchizi alikuwa na hasira mno, maana mke wake amechangia kwa kiasi fulani yeye kuchelewa kupeleka pesa kwa wakati. Basi bana, baada ya siku kadhaa mbele, mchizi akapata tena kazi. Alivyomwambia mke wake ni sherehe tu.
He lifts me up, he turned me around.
Sasa Alice anashangilia hajajua ni kazi gani bado. Mchizi akamwambia kazi yenyewe ni ya ulinzi. Alice akapasuka kishenzi, kumaanisha kwamba hiyo kazi hajaafikiana nayo. Sasa kwa kuwa kesho yake ndo alikuwa anaenda kwenye interview, akampiga kamba ili akiamka ashindwe kutoka. Tena aliifunga kweli kweli. Boni anashangaa hii imekuwaje? Alice alipoingia akawa anamcheka tu kisha akamwacha mule ndani. Alipokuja kutoka ikawa ni ugomvi mzee. Basi toka hapo mchizi akawa kanuna tu. Alice akimuongelesha jamaa ajibu, anaamka anaondoka zake. Hata mida ya usiku akitaka mtongoze kwa kumpa unyama mchizi hataki. Ile hali iliendelea hadi ikamchosha Alice. Ikabidi sasa kwa adabu nyingi aombe msamaha kwa unyenyekevu. Lia kishenzi hadi mchizi akakunjua.
Mida ya baadaye tunamwona Alice anatembea madoido na shangwe ni mengi mno mpaka anamwagikia kwa pembeni. Kumbe ule mzuka wote ni kwa sababu alikuwa na habari njema. Alimwambia mume wake kuwa kuna binamu yake alikuwa Spain lakini kwa sasa amerudi Nigeria. Hivyo baada ya kumpa stori kuwa mume wake kwa sasa hana kazi, jamaa akaahidi na kumsisitiza kuwa atampatia kazi, hivyo ajiandae wakaonane. Ile ikawa ni habari njema mno kwa Boniface. Kweli bana, baada ya mshikaji kuanza kazi wakawa na sosomola tu vyuku na nini, mara moja moja kama hivi sio mbaya. Mapema kabisa leo akakutana na Angela, akawa anamshukuru sana kwa kukubali kumtoa selo kipindi kile. Hasa katikati ya mchakato kuna huyu kenge aliwaona, akaja kumwambia mke wake, akamjaza maneno mengi mno, na kwa kuwa akili za Alice ni kisoda akaamka kwenda kukiwasha. Huku upande wa pili washikaji wamemaliza kuongea, Angela anaondoka. Mara Boni akapigiwa simu, ile kuokota anaambiwa kuwa mke wake kagongwa na gari. Basi ikawa ni huzuni mno, maana Alice aliumia vibaya sana. Masuala ya miemko, we kitu hujakijua unakimbia tu. Alice alikaa hospitali kwa muda mrefu sana akiwa hoi, lakini siku kadhaa mbele akaruhusiwa. Hali yake haikuwa imetengemaa vizuri, hivyo mchizi akambeba, akawa anamfanyisha na mazoezi ya kutembea na nini. Lakini wahenga wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Baada ya kutafakari, Alice akagundua kuwa anakosea sana, ni kama alikuwa akajifunza hivi. Basi kwa dhati ya moyo wake aliomba msamaha mwingi mno kwa mume wake, alimwahidi kubadilika, kisha akamshukuru kwa kumvumilia kipindi chote hiko. Hata katika zile steji ambazo ilibidi ampe kadi nyekundu, mchizi hakufanya hivyo. Alice aliahidi kubadilika kabisa, na kweli leo asubuhi Angela akaja kumuona, ndo kwa mara ya kwanza anamuonyesha tabasamu kwa dhati kabisa. Basi wakakumbatiana, kisha akampatia na zawadi alizomletea. Baada ya miezi kadhaa mbele tunamwona Alice ni mjamzito. Mshikaji alikirushaga hapo katikati, hivyo kwa sasa wanategemea mtoto. Lakini pia mshikaji alifanikiwa kununua bajaji yake, hivyo kwa sasa anakimbiza tu zile ruti za Kariakoo Manzese, mkono unaenda kinywani. Na hapa ndo unakuwa mwisho hili chupa linaitwa To Love and To Hold. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ninapopandisha movie mpya. Lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.